Kijana wangu,
Ndio mkuu.
asante kwa kuitikia wito wangu.
Hata mimi nashukuru sana.
Nimekuita hapa kwa swala la dharura sana. Nimekuita ili tukatokomeze uasi unaoendelea kule mtaani. Hakikisha utakapoondoka hapa kapambane kudhibiti swala la vijana wanaokunywa madawa ya kulevya mtaani, uhalifu unaoendelea.
Ndio.
Ninakuamini alifanye hilo swala kwa muda mfupi, na ninaomba ndani ya masaa 3 hakikisha hilo swala unalikamilisha.
Na mimi mkuu sitakuangusha katika hili.
Asante sana, kazi njema.
Halo mkuu. Mkuu. Nadhani nimekamilisha ile jukumu ulionipa la kuwadhibiti wale wahalifu. Ndio. Sawa. Kuna shida.
Halo? Yaani mzigo ulioletwa bosi sio?
Ah, oh shit. Imekuwa hivyo tena?
Yaani vijana aliyoleta mzigo sio bosi. Yaani ameleta fake na original. Alafu bosi, yaani huyo jamaa anapiga kinoma yani. Yaani vijana wangu wote yani amewapiga wote.
Hiyo kazi natakiwa nisimame mwenyewe imara.
Yaani hapa nilipo hata mimi nafuatiliwa bosi. Niko kwenye hatari. Sijui nifanye nini bosi.
Hama Simbo, toka maeneo hayo.
Haya haya bosi.
Mkuu,
Naam.
Zoezi bado nalifuatilia.
Sawa sawa.
Mpaka sasa hivi tumefikia asilimia 97
ya hiyo kazi no.
Ya kuweza kumbaini bosi wao na hao vijana.
Sawa sawa.
Ndipo kupitia magenge yote ya kihalifu nimeweza kubaini moja baada ya mwingine.
Ndio.
Nimeweza kufuatilia pia historia zao walikotokea. Kwa hiyo mpaka sasa hivi zoezi linaenda kukamilika.
Asante sana kwa kazi nzuri. Sasa hakikisha hili swala halitumii muda mrefu.
Ndiyo.
Maana makao makuu wanahitaji taarifa na wanahitaji kuhakikisha tumedhibiti na kukomesha hili swala.
Ndiyo.
Basi kapambane.
Ndio hivyo bosi, hatukuwa na la kufanya, tumezidiwa ujanja.
Ninachosema mzigo ufuatiliwe haraka sana, na huyo mtu akamatwa akiwa hai au amekufa. Nahitaji mzigo ufike.
Sawa bosi.
Unaweza ukaenda.
Bosi, tayari nishajua anapoishi jamaa.
Una uhakika?
Nimefuatilia mguu wangu, mguu wake. Anaishi hapo mtaa wa pili.
Mtaa wa pili?
Hapo tu nyuma hapo.
Hapa hapa tu mtaa wa pili?
Ndio bosi.
Tumehangaika kumtafuta kumbe yuko hapa tu. Taarifa hizi zifike haraka sana kwa bosi.
Sawa.
Tunamaliza kabisa. Boss, Nina taarifa mpya.
Ndio. Ndio.
Nimefahamu jamaa anapoishi.
Yes. Umefanya kazi nzuri. Sasa kinachotakiwa huyu jamaa afuatiliwe na amalizwe mapema sana. Na kazi hii nakupa ndani ya masaa 3 umeikamilisha kazi. Tutainuka wote, tutaenda mpaka kwa huyu jamaa. So umenielewa?
Ndio boss. Hilo nitalifanyia kazi.
Sawa. Nakutakia kazi njema. Ila fahamu kuna pesa zangu zimeondoka kwa sala kabisa. Wewe na wenzio ndio mnaowajibika kuzirejesha pesa hizo. Sawa, unaweza kwenda.
Familia vipi?
Fresh.
Leo nimekuja na kitu kipya, kitu pure.
Hiyo nimesikia mwanangu.
Kwa wanangu, mwambie nini? Yaani huko mtaani nyama sana, rodi nyingi.
Kwa stimu hii niliyoipata hata shule siwezi kwenda. Maana hata mama ananibania kwamba niende shule, naamini nimtoroke nije kwa huku. Yaani sipendi kabisa shule. Tafaza mwenyewe akija nyumbani anamwambia kwamba niache shule nifanye vitu vyangu.
Nakuuliza, bosi wako ni nani?
Sijui.
Sijui. Utajua tu.
Bosi, nimekuletea taarifa mpya.
Taarifa gani hiyo?
Shikolo amegongwa na gari.
Ah, hivi haujui kuhusu hili wewe?
Bosi, kwa nini unacheka?
Nyie bado watoto wadogo sana.
Hamna. Narudia.
Nimekuponda.
Sio kweli. Kuchezea faulu.
Mimi najua nimekuponda.
Mdogo wangu Naila, nimefurahi sana leo kuweza kucheza mchezo huu, kwa sababu mchezo huu tulikuwa tunacheza na marehemu mama yetu. Nimefurahi sana. Sasa hivi mimi nataka niende kazini tena usiku.
Niletee chocolate.
Na kwa kupenda chocolate, hasa nitakuletea.
Semaje? Wewe usifanye kitu mdogo wangu. Nakuletea mzigo wako. Nakuja.
Unasikia wewe? Oa wewe. Asipokuja kaka yako na mzigo wangu wa pesa hapa toki, la sivyo na maliza.
Inaniuma sana kumpoteza kaka yangu Kagwisha. Tumeishi kwa upendo wa dhati, umenilea kwa maisha mazuri. Hivi sasa uliondoka katika macho yangu. Hivi Tisha ndo nani? Tahakikisha mimi kama Pande talipa kisasi, talipa kisasi kwa ajili ya Kagwisha. Namsubiria.
Umeleta mzigo wangu?
Ya, nimeleta.
Sawa kijana, chukua mzigo.
Mwachie dadangu.
Siwezi kumwachia bila kuona mzigo wangu.